Showbiz,
I'm alright. How are you?
Mambo, umependeza extra extra kweli.
Salama tu. Thank you. Yes, extra
Nani amedesign?
Dukani kwangu Mobeto Style.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Okay. Hivi Hamisa, ukiwa unataka kwenda kwenye event kubwa kama hii, vitu gani huwaga unazingatia kabla ya kutoka?
Kupendeza.
Kupendeza.
Yes.
Na nini kitu kingine?
Na kunukia vizuri.
Okay.
Yes.
Kitu gani unahakikisha kwamba nikienda kwenye event siwezi kukibeba hata iweje?
Nadhani mi nabeba vitu ambavyo vinahitajika. So sijui ambavyo havihitajiki ni vipi.
Okay.
Yes.
Sawa. Hivi gauni imetumika siku ngapi kutengenezwa mpaka leo?
Hii nguo imeshonwa jana tu.
Eh?
Imeanza jana usiku, yes.
Hai.
Yeah.
Kwa gharama ya mteja ambaye anakuja pale dukani ni shilingi ngapi?
Mimi duka langu tunashona nguo very affordable. Inategemea tu na mshono na kitu gani anakipenda mtu.
Okay.
Yes.
Natamani kufahamu makeup nani amekufanyia?
Makeup nimefanya kwa Glossy Parlor, Glory Laswai.
Okay.
Yes.
Na hiki ni nini?
It's pochi.
Kuna hela?
Pochi. No, kuna something else. Kuna lip gloss tu.
Ningependa kufahamu kwa nini umeingia na wadada wameshika mamvuli hivi, gari Mobeto.
Hii shughuli inaitwaje umesema tena? Mwanzo.
The Empress Extravaganza.
Sasa haya ndo ma extravaganza yenyewe.
Yeah.
Yes.
Ulikuwa unaangalia sana mabit gala huko.
Ni kawaida, it's my lifestyle.
Okay.
Yes, it's my lifestyle.
Naomba nikuulize masuala mawili nje ya hapa. Kwenye mitandao sasa hivi kuna story kuhusiana na wewe na Aziz Ki. Hebu niambie chochote kuhusu na hicho.
Aziz ni rafiki yangu na sio rafiki yangu yani, ni rafiki yangu na sio mbaya kuonekana niko na rafiki yangu. Kwa ni rafiki yangu. Yes, mimi na marafiki wengi sana wa kiume. Kwa hiyo ninashangaa imekuwa kama it's a shocking news. It's not supposed to be a shocking news. He's a very nice person. He's good at what he does. And yeah, so hakuna shida yoyote.
Na kule Moshi wakati mnashuka airport hili ilikuwaje?
Tulitokea tu kama tuko kwenye ndege moja na tulikuwa tunaongozana, na hata kwenye ile video kama ukiona nilisogea pembeni cause kulikuwa kuna ndugu zangu ambao hawapendi mitandao kwa nyuma, kwa hiyo ikabidi ni move ili kama kamera zinifuate mimi ziwame wao, lakini haikuwa because of Aziz, kwa sababu kama unakumbuka kama siku kadhaa nyuma, nadhani last week tulikuwa tumekaa meza moja kwenye harusi ya Alwatan. Yes.
Haikuleta shida au tatizo kwenye mahusiano yako ya sasa watu kuunganisha kwamba mna mahusiano?
Oh, sina mahusiano. I'm very much single.
He?
Yes, siko katika mahusiano yoyote. Niko single. Yes.
Na shemeji yetu Kevi.
Ah, yule tuliachana.
Muda gani sasa hivi toka mmeachana na Kevi?
Muda kidogo, mbona vile trend trend social media. Yes.
Nini sababu ya kuachana na Kevi?
Hakukuwa kuna sababu maalum tuseme labda sisi kama wenyewe, lakini ni uswala ambalo moja tu lilikuwa ni umbali, tuko mbali, yuko busy, niko busy, but he's a very nice guy and he has so any I appreciate him, I will always do, but ndo hivyo tu, yani our path had to cross in one way or another, but then ndo hivyo.
Kwa mengi ambayo umepitia sasa hivi ukiingia kwenye mahusiano, vitu gani unaviangalia ndio uweze kuanzisha mahusiano?
Mimi kusema kweli huwaga namwacha Mwenyezi Mungu adecide. Kwa hiyo naamini katika lolote lile atakaloamua kunipitisha, basi anajua naliweza.
Tumalize na hele, wale ambao wanadhani kuna mapenzi wewe na Aziz Ki, unawaambiaje?
Wasipende kustuka wakiniona mimi niko na mwanaume. Mimi kusimama na yeye hapa haitakiwi kuwa it's a shocking. Yani niliamka asubuhi nilikuta taifa yani vitu vina trend. I'm like, what's going on? Nikakujua, sasa mbona ni watu tu kuongozana, kwani ni shida? Nikajua sio labda tumefanya kitu gani.
Okay.
Yes, ni kawaida. Na wazoee tu kuniona naye, yani wazoee tu kwa sababu ni mmoja wa marafiki zangu. If I want to hang out with him, I will hang out with him.
Baada ya kuona vile vinavyoendelea mitandaoni wewe na Aziz Ki, mlijadili nini au mlicheka au mlipiga story gani?
Hatukuwa tuna cha kujadili kwa sababu tayari kuna picha zilikuwa zimesambaa wakati tuko kwenye harusi kama nilivyokuambia awali. Kwani jambo tu la kawaida, unajua ukiwa hauna kitu kibaya unachokifanya, unaweza ukashangaa kwamba hawa watu wengine wako sawa kweli ama there is something missing. But we're very much okay.
Ili Hamisa aweze kudate na mwanaume, anaangalia nini na nini na nini?
Kwanza awe na roho nzuri sana. I just love mwanaume awe ana kindness, especially kwa mimi, mimi ni mama wa watoto wawili. So awe na roho nzuri, hicho cha kwanza. Anipende. Yes, awe tu na roho nzuri. Unajua mwanaume akiwa na roho nzuri, akiwa na huruma na wewe, atakupenda kama unavyostahili.
Mimi nimemaliza.
Showbiz.